Tunashukuru mashindano yetu yamefika fainali leo. Kama mnavyoona uwanja umefurika, wanamsasani wameitika wito, wamekuja kwa wingi sana kusupport timu zetu. Timu zilizofika fainali ni timu ya Juve na timu ya Msimababu. Tunashukuru kwa mashindano yetu kufika hatua hii kwa usalama kabisa na kwa shangwe hali ya juu sana. Kwa kweli lengo letu ilikuwa kuwaleta vijana pamoja, kuhamasisha umoja, mshikamano, lakini pia vijana wetu waondokane na tabia zisizofaa katika jamii na wapate kuonyesha vipaji vyao. Tuko hapa katika kuibua vipaji. Kama tunavyotambua michezo sasa hivi ni michezo kwa ajili ya afya, lakini pia ni fursa ya ajira, na tunaendelea kuunga mkono juhudi za Dr. Samia Suluhu Hassan katika kukuza vipaji na kutafuta fursa kwa vijana waweze kujikwamua kiuchumi.
Kwa jina naitwa Nurudini Yusufu, mimi ni mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Kinondoni. Niko hapa kwa kuwakilisha chama cha mpira wilaya ya Kinondoni kwa sababu mashindano haya yalibarikiwa na yameendeshwa mwanzo mwisho kwa kusimamiwa na chama cha mpira. Kwa hiyo na mimi kama mwenyekiti nimeona niwepo hapa kwenye fainali kushuhudia hitimisho la mashindano haya. Na kwanza mimi namshukuru sana diwani wa kata hii ya Msasani ndugu yangu Luka kwa hili jambo amelitekeleza kwa uweledi mkubwa sana. Mashindano yamefana tangu mwanzo kwenye ngazi ya mtoano ya ligi mpaka imefikia hatua hii ya fainali. Vijana wameonyesha moyo, vijana wameonyesha vipaji, na sisi kwa upande wetu kama chama cha mpira wa miguu tumefurahi sana kwa sababu ndio mahala ambapo kwa sababu sasa hivi tuko kwenye mapumziko, hatuna ligi yoyote ndani ya wilaya. Kwa hiyo tunapopata mashindano kama haya tunashukuru.
Naitwa Nyerere JH Mnyupe, mwenyekiti wa CCM kata ya Msasani. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Leo tarehe 18 tunakamilisha fainali ya mashindano ya DIWANI CUP kata ya Msasani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hii ni sehemu mojawapo ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Tunampongeza Mheshimiwa Diwani Luka Hakim Negesti wa kata ya Msasani kwa utekelezaji mkubwa wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kata ya Msasani. Wametekeleza mambo mbalimbali katika masuala ya kiuchumi, lakini leo tuko katika swala la michezo ambalo kwa ujumla limeunganisha vijana wengi na wakazi wengi wa kata ya Msasani kwa mafanikio makubwa kabisa. Tunakamilisha swala hili la michezo kwa kumpa pongezi Mheshimiwa Diwani wa kata ya Msasani Luka Hakim Negesti kwa ujumla. Vile vile salamu zifike kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe, lakini kwa dhati kabisa na heshima tunampongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji mkubwa wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2020, 23, 24 mpaka 25.
Mimi naitwa Jacob Siai, katibu wa CCM wa wilaya ya Kinondoni. Jambo la kwanza ni kuwapongeza sana waandaaji wa mashindano haya ikiongozwa na ofisi ya Mheshimiwa Diwani wa kata hii ya Msasani. Nazipongeza timu zote zilizoshiriki mashindano haya, lakini nawapongeza zaidi timu ambazo zimefikia hatua hii ya fainali. Swala la michezo ni sehemu ya maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 na Mheshimiwa Diwani analitekeleza, lakini ndani ya michezo kuna ajira kwa vijana, kuna sehemu ya kujenga ushirikiano na upendo miongoni mwa wananchi anaowaongoza, lakini kubwa zaidi, unapowakutanisha wananchi unapata nafasi ya kuzungumza nao kuhusu mipango mbalimbali ya maendeleo yao wenyewe. Kwa hiyo ni jambo muhimu na nimemshauri Mheshimiwa Diwani afanye hivi kila mwaka ikiwezekana, awe anapata nafasi ya watu wake mbali na kupata burudani, maana nimeona timu kubwa iliyoko hapa nje ya uwanja ni vijana na wanacheza michezo mbalimbali ukiacha mpira unaochezwa ndani ya uwanja. Kwao ni burudani, lakini kwetu kama chama, kama serikali ni nafasi ya kuwajenga na kuwaandaa kwa ajili ya mipango ya maendeleo yao wenyewe kama vijana na wananchi wa Msasani. Asante sana.
Naitwa Ibrahim Omari, mratibu wa mashindano ya DIWANI CUP. Mashindano yalianza mwezi Novemba ambayo yanahitimisha leo hii siku ya mwezi huu wa pili tarehe 18 mwezi wa pili 2023. Tangu mashindano yalivyoanza, nashukuru mashindano yameanza vizuri, yalikuwa yana mwito mkubwa, yana mvuto mkubwa. Kama unavyojua mashindano haya ni mashindano makubwa katika kata hii ya Msasani. Inaposikia mashindano ya DIWANI CUP ujue ni mashindano makubwa. Kwa hiyo nashukuru kwa mashindano yalikuwa yana mvuto, yanachangamsha, lakini nia na madhumuni ya mashindano haya yaliyoanzishwa na Mheshimiwa Luka na Hakim Negesti ambaye ndiye diwani wetu wa kata hii ya Msasani ni kuanza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini la pili ni kuwavuta vijana kwa pamoja kuja kukutana sehemu moja ili kuondoa yale makundi makundi na matukio matukio ya kupunguza uhalifu katika mitaani kwetu.
Kwa hiyo kifupi mashindano yametimiza lengo na unaona kama leo finali timu zilikuwa 16 na leo zimebaki timu mbili, Mzimu wa Babu pamoja na Juve. Tumekwenda dakika 90 zimekwisha, hivi tuko kwenye hatua ya penati kwa ajili ya kumpata mshindi. Zawadi zake ni kubwa, mshindi wa kwanza anapata milioni 2, mshindi wa pili anapata milioni 1 na mfungaji bora wa mashindano atapata shilingi 100,000 pamoja na kikombe cha ubingwa. Nashukuru.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.